Yes, na tumerejea tena kwenye Nje ya Box podcast ambayo inaruka live kutoka Senior Media Tanzania. Na leo tupo hapa Simba Afrika sana Division 1 Takeaway, sehemu ambayo kuna vinywaji pamoja na chakula, na wewe pia unakaribisha kufika hapa ili uweze kujipatia huduma bora ambazo zinapatikana hapa. Lakini pia unaweza kufollow kupitia ukurasa wao wa Instagram kupitia division 1 underscore division underscore 1 underscore takeaway. Tunaendelea na mjadala wetu ambao leo hii tunajadili ni kwa kiasi gani sajili za klabu ya soka ya Simba zimekizi malengo na mahitaji ya klabu hiyo, na mpaka saizi Simba amesajili wachezaji 12. Sasa Khalid Mtumbuka, moja ya kitu ambacho kimetrend wiki hii ni kauli ya kocha wa Simba Farhama Davis akisema kwamba bado wanahitaji mchezaji mwenye X factor kuelekea msimu unaoanza wa mashindano. Kabla tujaanza kujadili kwamba huyo X factor ni nani, je, huyo mchezaji mwenye X factor ni mchezaji wa namna gani?
Mchezaji mwenye X factor ni mchezaji ambaye ana extra factor, ana kitu cha ziada ambacho kinahitajika na kocha ili kuweza kuamua matokeo ya timu, lakini mwenye ubora mkubwa zaidi kwenye kikosi. Mchezaji mara zote tunazungumza X factor, maana yake ni kwamba awe na ubora mkubwa zaidi na kitu cha ziada, ndio maana halisi ya X factor kwenye kikosi. Na mchezaji mwenye X factor maana yake ni kwamba kwenye zile mechi ngumu ana uwezo wa kuamua matokeo peke yake kwa kubeba mchezo, kuchukua mchezo na kuweka kwenye miguu yake ili kuweza kuhakikisha timu husika inapata matokeo bora. Huyo ndio mchezaji ambaye tunaweza kumuita mwenye X factor, maana yake mwenye ubora mkubwa na mwenye sifa za ziada kikosini.
Naam, hiyo ndo maana halisi ya mchezaji mwenye X factor, ni mchezaji mwenye sifa za ziada. Mchezaji huyo kwa mujibu wa kocha Simba Farhama Davis anasema bado hajampata na watajitahidi kwenye hizi siku kadhaa ambazo zimesalia kabla ya dirisha la usajili kufungwa waweze kumpata. Swali linakuja, usajili ambao umefanywa na Simba msimu huu kwa zaidi ya asilimia 90 kocha Farhama Davis amehusika, lakini saizi anasema anahitaji mchezaji mwenye X factor. Swali linakuja, wale wachezaji ambao walikuwa wanasajili hawana hizo sifa au ni nini ambacho kipo?
Wachezaji wanatofautiana madaraja, lakini pia wachezaji wanatofautiana ubora kwenye kikosi. Mchezaji mwenye sifa za ziada kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba ambaye anaweza kuamua matokeo ya timu ni Elie Mpanzu kwenye kikosi, lakini Jonathan Sowah ambaye amesajiliwa na huu ni msimu wake wa pili kwenye ligi. Hao ni wachezaji wawili kwenye eneo la mbele, lakini pia mchezaji ambaye ana kitu cha ziada na sifa ya ziada ni Jean Charles Ahoua kwenye eneo la mbele. Kwenye zile mechi ngumu anaweza akatumia fouls, mipira ya kutengwa ili kujihakikishia anapata mabao zaidi. Lakini hawa wachezaji watatu ambao nimewaainisha ni wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo ya timu kwenye nyakati zote. Lakini Jean Charles Ahoua ameonekana kuwa anaamua matokeo zaidi kwenye zile nyakati za mipira ya kutengwa, lakini pia ku take risk. Nasema kuna wakati mpira unapodondoka ndani ya box anaweza akashoot langoni, ni namba 10 yule wa kisasa nasema. Lakini kuna yule namba 10 ambaye klabu ya Simba ina miss kwenye kikosi chake, ambaye anaweza kutengeneza nafasi nyingi zenye ubora, lakini pia anaweza kutengeneza zile nafasi kubwa, big chances.
Yes.
Kwa hivi sasa huyo mchezaji kwenye kikosi cha Simba kwa msimu uliopita hakuwepo, na ndio maana Fadlu Davids anamzungumza hivyo, kwa sababu Simba msimu uliopita ilicheza kama timu ndogo dhidi ya timu ndogo, lakini pia ilikuwa inacheza kama timu ndogo dhidi ya timu kubwa. Sifa ya kuwa timu ndogo manake ni kwamba dhidi ya timu kubwa unatoa kila kitu ulichokuwa nacho, lakini unapokutana na timu ndogo ile morali yako ya kiupambanaji huwa inashuka uwanjani. Kikosi cha Simba kilikuwa kinaonekana kwa asilimia kubwa msimu uliopita dhidi ya hizi mechi ndogo. Utakumbuka mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo dhidi ya Mashujaa. Hii ni michezo ambayo klabu ya Simba si tu kutokana na matokeo waliokuwa wameyapata, lakini pia kutokana na kiwango cha timu kwa ujumla na kushindwa kuwa na mtu mmoja ambaye anaweza kuamua matokeo. Lakini kwa hivi sasa kwa hawa wachezaji kwenye eneo la kiungo, Elie Mpanzu ambaye ana X factor, Simba kwa msimu ujao itacheza mashindano mengi, ligi ya mabingwa barani Afrika, itacheza ligi kuu soka Tanzania bara mechi 30, lakini pia itacheza mechi za kombe la TFF hapa ndani. Ukimtazama, ukienda na Elie Mpanzu pekee kwenye eneo la kiungo kama mchezaji ambaye Anaweza kukupa kitu cha ziada kwenye ile eneo la kiungo, na Jean Charles Ahoua ambaye sio creative midfielder, ni namba 10 ambaye tunasema sio playmaker wa mchezo. Maana yake ni kwamba kuna sehemu unaweza ukakwama, na ndio maana kocha anasema anahitaji kiungo ambaye anaweza kuwa na kitu cha ziada. Mfano tukitolea msimu wa mwaka 2020-21, Simba ilikuwa na kwenye eneo la kiungo ilikuwa na Clatous Chota Chama kwenye kikosi ambaye mpaka msimu unamalizika alikuwa ametoa asisti 15 wa washambuliaji watatu, John Raphael Bocco aliyemaliza na bao 16, Chris Kope Mutshimba Mugalu aliyemaliza na bao 15, lakini pia Meddie Kagere aliyekuwa amefunga bao 13. Ukiangalia ile kuwa na sifa ya ziada na ubora mkubwa kwenye kikosi kilimfanya atoe asisti nyingi kwa hao washambuliaji watatu. Kwa Simba kwa hivi sasa akisema kocha Fadlu Davids anamhitaji mchezaji mwenye X factor, manake anamhitaji mchezaji ambaye anaweza kuhakikisha flow ya timu inaendelea, ni playmaker mzuri wa timu, lakini pia anaichezesha timu vizuri, anatoa asisti zenye ubora kwa wale washambuliaji wake wa mbele. Kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba wako hao watatu niliowazungumza, lakini kutokana na wingi wa mashindano, lakini pia ugumu wa mashindano, inawahitaji Simba kuwa na watu wengi zaidi ambao wanaweza kuwa na sifa tofauti tofauti zenye ubora. Kuhusu hao wachezaji ambao wamesajiliwa, wanaweza kuwa na X factor, lakini kocha hajawatumia hawa wachezaji kwenye mechi za kimashindano. Mpaka hivi sasa amewaona tu kwenye mechi na kwenye mazoezi ya klabu ya Simba. Haijulikani kama wanaweza kuja kuadapti kwa haraka, kwa sababu kuna kitu kinaitwa ile fever ya msimu wa kwanza, homa ya msimu wa kwanza. Je, kama wachezaji watakabiliwa na hiyo homa ya msimu wa kwanza, maana yake pamoja na kuwa na sifa za ziada, hapa kikosi kinakuwa kimekosa wale wachezaji bora ambao wamesajiliwa. Na yeye mwenyewe aliyemwainisha Feisal Salum Abdallah wakati ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea, kwa sababu ni mtu ambaye anaifahamu ligi, ni mtu ambaye hajui, hahitaji muda mrefu wa kuadapti kwenye kikosi na kuingia moja kwa moja kwenye kikosi kutokana na kuifahamu ligi kwa msimu uliopita na kucheza kwa muda wote kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini sehemu ya pili ni kwamba mara zote kocha bora huwa anatumia rasilimali zilizopo. Kocha bora huwa anatumia rasilimali zilizopo. Pamoja na kwamba Simba inamhitaji huyo mtu, lakini hiyo haiwezi kuwa excuse ya Fadlu Davids kwamba ashindwe kushindana kwenye mashindano yote kwa sababu ya kumkosa huyo mchezaji. Na mara zote tunasema kocha ndiye ambaye anahusika kutengeneza timu bora, lakini pia kocha ndiye ambaye anaifuata timu na kundi la wachezaji aliokuwa nalo, na si wachezaji kumfuata kocha mara zote au wachezaji kulazimika kuishi zaidi kwenye kile ambacho anakihitaji. Kocha anatakiwa kutumia ubora na udhaifu wa wachezaji aliokuwa nao ili kutengeneza timu yake bora.
Naam, hiyo ni kuhusiana na huyo X Factor, na hii ni Nje ya Box podcast kutoka hapa Senior Media Tanzania, na mjadala wa siku ya leo ni kuhusiana na usajili wa soka klabu ya Simba. Je, umekidhi malengo au mahitaji ya hiyo klabu? Na kwa kumalizia, Ridi, msimu ujao Simba kuna michuano ya ligi, atakuwepo pia na michuano mingine ya ndani. Misimu minne iliyopita hajafanikiwa kuweza kushinda kombe la FA wala kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Iko kiasi gani kuna uwezekano wa Simba kutoa makombe yote ya ndani au kuyakosa yote au kuchukua moja? Kipi ni rahisi zaidi, kutoa kombe lolote la ndani au kuyakosa yote?
Rahisi zaidi ni kubeba kombe lolote, lakini kukosa kombe lolote ni ngumu, kwa sababu msimu uliopita Simba ilikwenda na Young Africans mpaka mchezo wa mwisho ndio ukaamua yupi awe bingwa. Young Africans akawa bingwa.
Yes.
Lakini pia kwenye kombe la shirikisho alifika mpaka kwenye hatua ya fainali ambapo alicheza fainali na RS Berkane.
Naam.
Manake tukichukulia performance ile aliyokuwa nayo kwa huu msimu wa pili, tunatarajia iendelee zaidi tena wakiwa na kocha yule yule ambaye msimu uliopita alikuwa amejenga timu na sasa hivi ameongezewa wachezaji wengine kwenye kikosi. Manake hapa saizi ni kazi rahisi zaidi ya kuki-upgrade tu kile kikosi chake. Lakini kuhusu kubeba mataji yote ni kazi ngumu mbele ya timu kama Young Africans ambayo mara zote imekuwa na ubora, lakini pia imesajili wachezaji wengine bora kwenye kikosi na imeongeza ubora kwenye haya mashindano ama kuelekea msimu ujao. Timu pekee ambayo imekamilika zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ni Young Africans kutokana na sajili na ubora ambao wameuongeza. Lakini pia kubeba mataji yote Tukichukulia taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mara zote aliyeseti standard ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni klabu ya Young Africans. Tangu mwaka 2016, kipindi ambacho Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa ina timu 16, timu yoyote ambayo ilifanikiwa kumaliza juu ya Young Africans, iliyofanikiwa kukusanya pointi nyingi kuliko Young Africans, ilifanikiwa kuwa bingwa, na timu yoyote ambayo haikufanikiwa kukusanya pointi nyingi kuizidi Young Africans ndani ya hiyo misimu niliyoiainisha haikufanikiwa kuwa bingwa. Kwa hivyo utaona Young Africans ndio ambayo imeseti ile mark ya ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Standard.
Yes, imeseti ile standard, ule ubora wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara linapokuja swala la ubingwa. Ukikusanya pointi nyingi kuizidi Young Africans unakuwa bingwa, lakini ukikusanya pointi chache kuliko Young Africans haufanikiwi kuwa bingwa. Kwa Simba hapa wanachohitaji kwenda ni kushindana na Young Africans kwa kukusanya idadi ya pointi nyingi kuizidi Young Africans, kitu ambacho hakiwezi kuwa rahisi. Inawezekana, lakini haiwezi kuwa rahisi kutokana na ubora wa Young Africans kwa hivi sasa.
Naam, kwa nukta hiyo tunafikia tamati ya podcast ya leo ya Nje ya Box, na mjadala wetu wa siku ya leo ilikuwa ni kuhusiana na sajili za klabu ya soka Simba, kwa namna gani ambavyo zimeweza kukidhi mahitaji au malengo ya klabu hiyo. Na Nje ya Box kwa siku ya leo ilikuwa na Luka Live kutoka hapa Sinza Afrika sana, hapa Division 1 Takeaway, sehemu ambayo unaweza ukaja ukapata vinywaji pamoja na chakula, sehemu tulivu kabisa. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram kupitia division_1_takeaway. Nje ya Box kumi, Nje ya Box Podcast inapatikana kupitia Senior Media Tanzania pale YouTube, hakikisha umesubscribe, lakini pia unaweza ukatufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram pamoja na Facebook kupitia senior_media_Tanzania. Lakini pia unaweza kupita kwenye kurasa zetu binafsi, ule wa kwangu wa Nsajibu_senior pale Instagram, Facebook na X. Pia unaweza kupita kwa daktari wa soka Halidi Mtumbuka pale mjini Instagram. Usikose kufuatilia Nje ya Box Podcast kila siku za Jumatatu na Ijumaa kupitia Senior Media Tanzania. Senior Media Tanzania, quality is our culture.